Huduma zetu zinaboreshwa kila wakati, kila siku. Hili tukio tumefanya mwaka jana. Mwaka jana lilikuwa tukio zuri sana, kulitokea fursa nyingi sana. Kuna ambao tuliwapeleka kwenye scholarship, amesema mkurugenzi pale, lakini kuna washindi ambao walipata zawadi mbalimbali. Lakini jambo zuri lingine ni kwamba washiriki walipata sehemu nzuri ya malazi, walipata chakula siku zote na huduma zingine. Hata mwaka huu inabidi iwe bora zaidi. Kama unafuatilia kwenye huduma zetu, kuna huduma moja inaitwa Sim Banking au ile mobile app ambayo ni Sim Banking. Hivi juzi juzi wakati tunaitoa, wataalamu wetu walisema mzigo umeboreshwa. Ilikuwa ni kauli, mzigo umeboreshwa. Na huu mwaka katika hii CRDB Cup ya mwaka huu sema mzigo umeboreshwa. Wakati tunakuja hapa unasema kwamba maswali hayajulikani, lakini ukiwa mdhamini inabidi ufikirie mbele. Hata nikawa na mawazo kwamba nikiulizwa, je, zawadi zipo? Na hii ni mfumo katika upande wa fedha, hutakiwi kukosea figa. Inabidi ukitaja figa ya mshindi kila mtu ajue ni kiasi gani ili ashindane. Kwa hiyo naomba niruhusu tu nichukue nondo yangu kidogo nikutajie.
Ruksa.
Nimefanya hivyo makusudi kwamba kila zawadi ina mafungu. Kwa lazima washiriki wajue kwamba nitakaposhinda katika grupu hili napata shilingi ngapi, lakini kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya zawadi. Nitaomba nikueleze moja baada ya nyingine, lakini kwa ujumla wake zawadi zimetengwa jumla milioni 40. Sasa zinapatikanaje? Ukiangalia kwenye mashindano yalivyotengwa kwamba timu itakayofuzu hatua ya nusu fainali wanawake itakuwa shilingi 500,000 kwa kila timu, ambazo zitakwenda kuwa milioni 4 jumla.
Wow. Kazi iko hapo.
Kwa kweli mambo ni moto.
Timu itakayofuzu hatua ya fainali wanawake na wanaume, kila timu itapewa milioni 1, zitakuwa milioni 4. Mshindi wa kwanza wanawake na wanaume, mshindi wa kwanza atapewa milioni 5.
Mboka anakusikiliza kwa makini.
Amesogeza na kiti kwa kweli.
Na mwenyekiti wa Dar es Salaam naona ametuna.
Nilikuwa naangalia mshindi wa mwaka jana kutoka Mbeya, angekuwa na mashamba ya kutosha sana. Lakini mshindi wa pili kwa maana wanawake na wanaume, kila mshindi atapewa milioni 3. Wachezaji bora, kwa wachezaji bora wanawake na wanaume, kuna mtu anaitwa the most valuable player, MVP. Mafungu hayo, best player, best defender, rock of the foundation of the, kwa mashindano ambayo kama mwaka jana mmeona kulikuwa na kadada kamoja kwa kazuri sana, Jessica. Sasa akina Jessica wale kila mmoja atapewa 500,000. Timu yenye nidhamu kwa maana wanawake na wanaume, kila timu itapewa 300,000. Mwamuzi bora upande wa wanawake na wanaume shilingi 200,000. Lakini tumetenga fedha maalum, na umeongea pale ukasema mwaka huu wataongezeka. Sisi tumetenga milioni 10 kama jumla kwa ajili ya sponsorship ambao tutawapeleka kwenye masomo kulingana na vipaji vyao itakavyoonekana. Kwa ujumla ni milioni 40 Kwa mashindano yote. Lakini unaposema hii ni kwa upande wa cash base, lakini viko zaidi ya hivyo. Tunaona jezi, tunaona mipira, yote tumefacilitate. Kwa na imani timu zitakazoshiriki zote zitaondoka na jezi ambazo watazitumia huko huko kwenye misimu mingine inaendelea.
Asante sana. Asante sana. Labda nianze na hili la mwisho. Mtarajie nini? Mtarajie ushindani mkubwa kwa sababu mzigo umeboreshwa. Kwa hiyo na sisi tunaenda kujiboresha zaidi. Kwa hiyo tuwashukuru wadhamini wote, lakini CRDB Bank kwa kuboresha huu mzigo ili na sisi tukajipange kuja kubeba huo mzigo ulioboreshwa. Tunawapongeza sana. Kwa hiyo tumejipanga, na timu nyingine nilikuwa namuona hapa Warioba kama anataka kusema neno hivi. Hatuna masiara kwenye hili. Hatuna masiara. Sasa kwenye swali lako la kwanza kwamba mwamko huu wa kuwa sehemu ya michezo ya aina mbalimbali umetokana na nini? Wakati mwingine inakuwa upande wa wazee, wakati mwingine kama kijana. Sasa leo nazungumzia michezo ambayo mingi wanafanya vijana, kwa hiyo acha nizungumze kama kijana. Na wazo kubwa ni kwamba natamani vijana wajishughulishe, wawe na jambo la kufanya. Sasa huwezi kuwa kila siku unasema vijana wajiajiri, vijana wafanye hivi. Kwa hiyo ninachofanya ni kama sehemu ya uongozi na jaribu kutengeneza fursa ili vijana watumie vipaji vyao kujipatia kipato, watumie vipaji vyao kufanya kile kipaji chake kimsaidie kufanya shughuli ya kiuchumi. Kwa hiyo tukisema Tulia Marathon ni pana zaidi, wale wanaokimbia wanapata zawadi, kwa hiyo ni upande huu niliousema. Lakini pia sisi kama taasisi ya Tulia Trust tunatumia hiyo fursa, fedha zile tunazozipata ukiacha kutoa zawadi kama ambavyo CRDB itafanya kwenye Taifa Cup na wadhamini wengine, lakini fedha zile tunazozipata wakati wa marathon tunazitumia kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hiyo huko nako tunakuwa tumegusa maisha kwa upande wa jamii nzima. Shuleni watoto wetu wanasoma huko, lakini hospitalini tunaenda huko kwa ajili ya afya zetu zikiwa zimetetereka, tunaenda huko ili tukapate huduma. Kwa hiyo tunajaribu pia kutengeneza fursa mbalimbali katika jamii, watu wapende michezo. Na mimi ndio maana najitahidi kushiriki ili wafahamu inawezekana. Hata mimi mzee mwenzao nafanya mazoezi, kwa hiyo na wao wanaweza kufanya mazoezi. Lakini upande mwingine ni fursa mbalimbali zinazojitokeza katika hiyo michezo ya aina mbalimbali tunayoifanya. Sasa ukiniuliza nilipata wapi mwamko, kwa ujumla mimi kama mwakilishi wa wananchi na jaribu kufikiri hapa na pale namna gani naweza kuboresha maisha ya wananchi wenzangu ili tuweze kusonga wote mbele, na tusikae tu vijiweni tunalalamika hivi na vile, lakini tunao mipango ya muda mrefu ya kushughulika na michezo ya aina.